All the way kutoka Mtwara, Tanzania, na safari inaendelea sasa. Tumepita pia mkoa wa Lindi, lakini nikiwa safarini bado nikapata taarifa exclusive inayomhusu Mohamed Bajaber, nyota wa kimataifa wa Kenya ambaye anakipiga kwenye klabu ya Kenya Polisi ambao ndo mabingwa wa ligi kuu ya Kenya. Tayari ni nyota ambaye tumeshamwangalia siku chache zilizopita, lakini kwa sasa kuna stori yake imekaa vipi? Basi nimepata nafasi ya kukwambia mawili matatu, mambo yako hivi. Yes bwana, exclusive story sio kwa mara ya kwanza kumjadili Mohamed Bajaber. Tayari tumeshamwangalia katika siku chache zilizopita. Tuliangalia vitu vingi kutoka kwa mwanandinga huyu wa kimataifa wa Kenya. Ni nyota ambaye anaunda pia kikosi cha taifa cha Kenya kwa ajili ya michuano hii ya CHAN, lakini ni miongoni mwa nyota ambao anatengeneza pia kikosi cha Harambee Stars ile ya ujumla. Sasa Mohamed Bajaber, taarifa kutoka Kenya zinaeleza kwamba nyota huyu leo hakuwepo katika uwanja wa mazoezi. Kumbukwe timu ya taifa ya Kenya inajiandaa na fainali hizi za CHAN, lakini ambazo zinaanza Agosti 2, lakini Mohamed Bajaber yupo, ni miongoni mwa nyota ambao anaunda kikosi hicho, lakini leo katika mazoezi hakuwepo, na inaelezwa baada ya waandishi kuhoji maswali kwa viongozi wa timu ya taifa kwa maana ya Harambee Stars, lakini baadhi ya watu katika shirikisho wameeleza kwamba Mohamed Bajaber ameelekea Tanzania kwa ajili ya kwenda kukamilisha usajili wake kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba. Hiyo ni exclusive story ya yeye kuja Tanzania kwa ajili ya kukamilisha usajili ndani ya kikosi cha Simba. Urasmi wa taarifa hii ni pale ambapo Simba wenyewe watathibitisha rasmi kwamba wamenasa huduma yake Mohamed Bajaber. Tukienda kuangalia kimazingira ya hii deal, Simba wamehitaji Mohamed Bajaber ikiwa wana baadhi ya nyota ambao wapo katika pool lao, katika listi yao, ambao wengi umri umesogea, baadhi yao, so of course so wote, baadhi yao umri umesogea. Kuna nyota ambao wanataka kuwasajili wenye umri wa miaka kuanzia 29, the like of Rushine De Reuck, the like of Neo Maema, wote hao kutoka Mamelodi Sundowns na nyota wengine kadha wa kadha. Sasa kocha Fadlu Davids amehitaji pia kupata nyota wengine ambao wana age ndogo, wana umri mdogo na wenye ubora ambao wanaweza kuisaidia timu. Sasa Mohamed Bajaber ni miongoni mwa nyota hao, kiungo cha ushambuliaji akitokea kushoto, mara nyingi anatokea upande wa kushoto kama winga ambaye anatokea upande wa kushoto, ambaye ana skills ya hali ya juu. Tutakuja kuangalia hapa aina yake ya uchezaji na Simba anaenda kunufaika naye vipi. Lakini Fadlu Davids ndiye ambaye alipoint Mohamed Bajaber asajiliwe kwenye kikosi kwa kuzingatia pia, ukiacha na uwezo wake, kwa kuzingatia umri wake, umri wa miaka 22. Mohamed Bajaber tayari tulisha kumzungumzia, lakini kwa haraka haraka nijaribu kukumbusha kupiga ile flash. Mohamed Bajaber ni nyota ambaye ametokea huko Kenya kwenye academies tu, baadaye akaenda kujiunga na kikosi cha Nairobi City Stars ambako alicheza hapo Nairobi City Stars, na msimu uliopita wa 2024 2025 ndo alijiunga na kikosi cha Polisi ya Kenya. Alijiunga na Polisi ya Kenya akiwa amefunga mabao 4 tu kwenye msimu uliopita kwenye kikosi cha Nairobi City Stars. Baada ya kujiunga na Polisi ya Kenya akafunga mabao 5. Maana yake last season katika ligi kuu ya Kenya, Kenya FKF Premier League, amefunga jumla ya mabao 9. Yes, huyo ni Mohamed Bajaber. Sasa anakwenda ndani ya kikosi cha Simba. Ni nyota ambaye pengine kuna watu wanasema wanaweza kusema kwamba hana uzoefu na vitu vya namna hiyo, lakini kuna namna ambavyo anajaribu ku prove wrong Mohamed Bajaber. Ukiangalia some details utaona ni mchezaji ambaye anaweza kuipa faida Simba upande wa pili. Upande wa kwanza ni ngumu kwa Mohamed Bajaber kwa umri wake, ligi anayotokea na kiwango chake, kwenda kuingia kwenye kikosi moja kwa moja, kikosi cha kwanza ni ngumu. Simaanishi kwamba haiwezekani, inawezekana, lakini kwa quality ambayo Simba wako nayo tayari katika hayo maeneo, the like of kama Neo Maema ataingia ndani ya Simba, wana Jean Charles Ahoua, wana Elie Mpanzu, unaona Mohamed Bajaber katika kuchallenge hao watu watatu ambao nimeweka hapo, Kibu Dennis sijamweka, unaona kuna kipengele kweli kweli cha kuweza kuchallenge, ingawaje kocha anaweza akaja na mawazo tofauti. Sasa upande wa pili wa shilingi ni nyota ambaye, huo ni upande wa kwanza nimezungumzia hiyo, lakini upande wa pili ni nyota ambaye anaweza kuwa msaada kwa Simba hata kama hatopata nafasi ya kwanza ya kuanza. Lakini kuhusu swala la uzoefu, hususan katika michuano mikubwa ya kimataifa kama CAF Champions League ambako Simba wanakwenda kushiriki, huyu nyota experience yake katika ligi sio kubwa. Ameanza kucheza kwenye miaka hivi karibuni 2021 hapo mpaka kuja hapa, lakini ni nyota ambaye kwenye kikosi cha Harambee Stars, timu ya taifa ya Kenya, Benni McCarthy alimjumuisha kwenye timu ya taifa ya Kenya baada ya kuona kiwango chake, ingawaje kwa udogo, lakini pia ripoti za makocha ambao aliwakuta pale. Baada ya kumjumuisha kwenye kikosi cha Kenya, miongoni mwa mechi zenye intensity kubwa ambayo Kenya walicheza chini ya Benni McCarthy ilikuwa ni mechi dhidi ya Gambia, the Scorpions. Walicheza na Gambia pale Alassane Ouattara, Ivory Coast, na mechi ikamalizika kwa sare ya mabao 3-3. Mohamed Bajaber ilikuwa ni moja ya mechi ambazo aliperform kwenye daraja la juu kweli kweli, na alifunga bao katika orodha hiyo ya mabao matatu ambayo Kenya waliyafunga, yeye alifunga bao moja zuri sana kwa kucave, tena ni mbali kweli kweli. Performance ile ilimfanya pia apate nafasi ya kucheza mechi nyingine tough dhidi ya Gabon. Mind you, huyu ni mchezaji ambaye anacheza katika ligi ya ndani na ni mchezaji mdogo tu, lakini anaaminiwa na Benni McCarthy katika mechi kubwa za namna hiyo. Alicheza dhidi ya Gabon ingawa hakufunga katika ile mechi. Sasa ukienda kuangalia hiyo kucheza national team kwenye madaraja kama hayo makubwa ya kufuzu kombe la dunia, unacheza na wachezaji wengi wenye experience kubwa na wengi wao wanacheza barani Ulaya, and still unaweza kuperform. Tafsiri yake pressure yake huyo mchezaji ni ndogo, yaani anaweza kubadilika kutokana na mazingira, na grafu yake inaonekana kupanda kutoka Nairobi City Stars, Simba wa Nairobi, kwenda Polisi Kenya ambao ndio mabingwa wa ligi kuu ya Kenya. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinathibitisha kwamba daraja la huyu mchezaji ni la kuridhisha. Sasa so far tunapozungumza, taarifa iko hivyo kwa maana ya kuja Tanzania kwa ajili ya kujiunga na mnyama Simba Sports Club. Tunasubiri Simba waje kuthibitisha wenyewe. Tukija kwenye suala la ubora, ni aina ya wachezaji ambao skills yake ni ya hali ya juu na skills ya kutosha. Ni mchezaji ambaye ana matumizi mazuri sana na mguu wake wa kulia. Waga anatokea upande wa kushoto akitumia mguu wa kulia. Maana yake anavo overlap kwenda juu, na ikumbukwe timu yao kwa maana ya Simba wanacheza kwa kutumia fullbacks zao ambazo zina overlap kwenda juu. Tafsiri yake yeye Mohamed Bajaber atatakiwa kuvunjia ndani. Kwa hiyo muda ambao anavunjia ndani anatumia mguu wa kulia alafu ana cut in kuingia ndani. Tafsiri yake ni nyota ambaye anaweza kukumaliza na kuwa threat sana katika caving. Na eneo la caving ni eneo ambalo analimudu sana. Ameshathibitisha aina kubwa ya mabao ambayo anayafunga, amekuwa akiyafunga kwa aina ya kucave zile chop banana zile kwa ajili ya kuingia katika wavu. Kwa hiyo kwa level ya daraja kama la Simba Sports, timu ambayo ina wachezaji wengi, viungo wengi ambao wana ubora, huyu Mohamed Bajaber anaweza akaenda kuwa msaada kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini Benni McCarthy ndio amemwachia ili akajiunge na Simba kwenda kufinalize deal yake kwa ajili ya kutumikia miamba hiyo ya Dar es Salaam, moja ya timu ambayo inakwenda kuwakilisha taifa katika kampeni za kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Simba pia wana uhitaji mkubwa wa kufanya vizuri ndani ya domestic league. Hii ni exclusive story, inaelezwa kwamba Mohamed Bajaber na Simba a deal done, yani biashara imefanyika. Sasa kilichobakia ni wenyewe Simba tu kututhibitishia, kwa sababu usajili una mambo mengi. Yes, inawezekana tunazungumza hivyo, lakini kuna vitu vikaja kubadilishwa haraka haraka kabla mkataba hujaanza kutumikiwa, mambo yakabadilika. Lakini so far ni mchezaji ambaye amekuja kumalizana na Simba ndani ya Tanzania. And here we go.